Sasa kuna eneo moja huwa najiuliza, na baadaye Dambaya tukija kule naye atatusaidia. Hivi kwenye news kuna kitu huwa wanasema kuengo news. Yaani Doto anaweza akaja hapa nikazungumza kwa muda wa saa 3. Baada ya saa 3 wewe ukatengeneza story ya dakika 2. Huwa najiuliza, huwa mnatumia vigezo gani kusema kwamba hii ndio iwe story kutoka katika saa 3 zote nilizozungumza mimi? Hamisi, nadhani ndio pale utakuwa unanifuatilia pale Dar es Salaam vizuri. Yaani wao mnatumia vigezo gani kusema katika saa 3 zote tulizozungumza hii dakika 2 ndio story? Hiyo moja. Alafu pili, unakuta tumeongea watu watatu, Isaac, wewe na mimi. Lakini anayekuja kutengeneza story ni Isaac. Sisi wote hatutengenezi story. Swali langu linakuja hivi. Katika ziara ya katibu mkuu wa CCM alipokuwa huku mikoa ya katika wilaya ya Sengerema, walikuwa wanazungumza Kinana na Nape. Nilikuwa ni mkutano hadhara wa muda mrefu karibu saa 3. Lakini mmeniambia mtu mkubwa ndio anatengeneza habari. Katika mazungumzo yote Kinana hakutengeneza habari katika gazeti la Mwananchi la Jumanne. Kinana kama katibu mkuu hakutengeneza habari, akatengeneza Nape. Na Nape aliongea mambo mengi. Lakini Mwananchi, gazeti la Mwananchi lenyewe likaenda kuchukua kaeneo kamoja tu ambapo Nape alipita tu, wakasema CCM itashinda tu hata kwa goli la mkono, asema Nape. Nikaanza kujiuliza kama hii ndio engo kweli, hii ina sifa ya engo ya habari Mansur, yaani kusema yote, yani hii ilikuwa inayapiku yote aliyosema Kinana na Nape, yaani CCM itashinda ya mkono ndio story kweli.
Ya, hiyo mimi niseme tu kwamba ni kazi ngumu kuchagua engo, lakini vile vile lazima engo unayokuja kuichagua lazima tuangalie kwamba kile kitu unachokwenda kukichagua kina maana gani kwa jamii. Yaani lile engo yako ya story unayokwenda kuitumia ina maana gani kwa jamii, kwamba leo nikija nikamletea mlaji wangu msomaji wa gazeti itamaanisha nini? Tunapokuwa tuko newsroom, labda tunasema tunachagua story sasa. Tumeshapata story zetu ziko 4, tumeshaona kwamba sasa hivi tunachukua issue ni nafasi hii hapa ya Nape na Kinana walivyokuwa wanaongea Sengerema nafikiri. Sasa tumeshajua huyu ndio tunatakiwa tumpe nafasi. Je, kama huyu tunatakiwa tumpe nafasi, ni kitu gani tunatakiwa tukiangalie? Sasa pale ndio tunapokuja kwenye kuengo sasa story. Story tunaweza tukaiengo katika maeneo makubwa mawili ama matatu. Lakini eneo la kwanza katika kuengo story ambalo ni kubwa zaidi, lazima tuangalie hichi kitu tunachokwenda kumpelekea huyu mtu, hichi kichwa cha habari tunachokwenda kukipeleka kina maana gani kwa jamii yetu inayokuja kutusoma, inayokuja kusoma gazeti letu. Sasa tukirejea hapo katika hiyo kauli, CCM itashinda hata kwa goli la mkono. Tafsiri ya goli la mkono maana yake ni nini? Tunapoifanya tafsiri ya goli la mkono, tafsiri ya goli la mkono maana yake ni goli ambalo si halali, goli ambalo unaweza ukafunga refa asione, lakini likawa ni goli, lakini katika hali ya uhalisia si goli halali. Umeona maana yake ni nini? Sasa hata mwandishi alipokuja akaselect moja kati ya kazi za media saa nyingine inaweza ika wanasema ina act as a watchdog, inaweza ikaangalia kwamba huyu mtu hichi kitu alichokuja kukifanya kinaweza kaleta impact baadaye katika jamii. Kwa hiyo kama kimeleta impact katika jamii, nini kinatakiwa kifanyike? Kazi ya media si tu kuishia kutaarifu, lakini hapa alichokifanya katika media katutaarifu huyu mwandishi akasema kumbe inawezekana CCM mwaka 2015 mwezi Oktoba wataingia, watafunga hata kwa goli la mkono. Kufunga kwa goli la mkono si kwamba watacheza mpira uwanjani, isipokuwa ni kwamba inawezekana wataiba kura ili kuingia Ikulu.
Sasa shida yangu ni moja. Hivi ni kweli kabisa kwamba neno ambalo umelizungumza kwa sekunde 5, kwa sekunde kama 20, kwamba tutashinda hata kwa bao la mkono, ilistahili kuzika yote aliyosema Abdulrahman Kinana Sengerema, yote aliyosema Nape, yaani ilikuwa mwandishi alitenda haki.
Mimi nafikiri alitenda haki tena zaidi, kwa sababu tunachokuja kuangalia hapo ni impact ya story. Impact ya story inaweza ikawa ina direct, ina matokeo. Matokeo ya story tunaweza tuna matokeo ya papo kwa hapo, tuna matokeo ya baadaye, lakini vile vile tunaweza tuna matokeo hasi ama matokeo chanya. Nikurejeshe nyuma, kuna kipindi fulani Mheshimiwa Mbowe aliwahi kuzungumza neno fulani ambalo kuhusiana na masuala ya kimaandamano.
Lile neno lilimfanya mpaka alikuja akaitwa kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani kwenda kuhojiwa. Kwa nini umeweza kuzungumza kauli kama hii? Hii kauli inaweza ikasababisha wananchi kuichukia serikali yao. Hii kauli inaweza ikasababisha ugomvi miongoni mwa wananchi. Ndicho kilichokuja kufanyika.
Sasa mimi nilikuwa najaribu nakuja kwa Isaac muda msio mrefu hapo.
Nilitegemea
Nilikuwa nadhani hivi, niliwahi kuambiwa hivi na walimu wangu wa habari kwamba si kila kitu ni habari. Kwamba kuna kitu kingine ukiona kinaweza kikaa kina matokeo hasi, kiache. Sasa nilikuwa najiuliza, ukishasema CCM itashinda hata kwa bao la mkono, nikajiuliza huoni kama inaweza ukasababisha wewe ukichukua, nini usiache tu ukasema kwamba nikiandika hii naweza nikatengeneza tension kubwa sana kwenye nchi, ngoja niache.
Alichofanya mwandishi, aliona hili ni jambo la kitaifa na akafanya kazi moja tu, aka-alert. Akasema hawa ngoje tu alert. Na ndio kazi moja ya media, ni moja kati ya kazi za media pia kualert mtu kwamba unapoona kuna tukio linaweza likatokea, media haizuii kwenda kusema hili jambo msipokaa makini inaweza ikanani. Turejee nyuma kwenye masuala ya uandikishaji kura za maoni nini, kuna kipindi hadi Mwananchi alikoandika hesabu zimekataa, lakini ni kweli ni mambo ambayo yalikuja kutokea. Hata hili walilolifanya ni kualert umma kwamba angalieni, inawezekana mwaka 2015 kuna kitu kinaweza ikatokea.
Asante sana. Nitaomba dakika 3, utakuwa zima dakika 3 pale Lili, nitaomba nitavuka kwa dakika 3 hivi, alafu nitakuja kwako kwa maana saa 2 nitasogea kwa dakika 3 nimsikize Isaac hapa. Nitaomba kidogo niazime dakika 3 hizo Lili. Najua mimi na wewe tumetoka mbali, lazima utanisaidia tu dakika 3 Lili. Isaac, kwenye ethics kwa maana ya maadili ya uandishi wanasema kabla ya kuamua story iende, kuna mambo matatu ya kuzingatia, kwamba hilo jambo ni la kimaadili, hilo jambo je, yani hilo tu tukio lenyewe lina la kimaadili, je, nikilitoa matokeo yake yatakuwaje? Lakini wengine unaweza ukavunja hiyo misingi miwili kwa maana ya deontological na theological kwa kuangalia kwa mazingira haya liwalo na liwe. Sasa nilikuwa najiuliza jinsi walivyoichukua hii engo Mwananchi, wakasema engo yao eti iwe CCM itashinda tu kwa bao la mkono. Huoni gazeti linaweza story engo kama hii mwisho wa siku inaweza ikawa na matokeo hasi kwa jamii ambayo itasoma hii story, kwa maana kusema hata Mwananchi waliwahi kusema mtashinda kwa bao la mkono kwenye uchaguzi mkuu, hata kwa matokeo yale matatizo madogo madogo tu katika uchaguzi. Kwa maana hiyo, kwa mazingira kama hayo, labda Mwananchi wangeitia mfukoni hii story ikabaki kuwa story ya kwao ndani ya chumba cha habari na wasituletee sisi.
Niseme tu kwamba ni kweli kama ulivyosema kwamba kuna kuangalia vile vile swala zima la maadili, kuna kuangalia vile matokeo yatakuwa yapi, lakini kuna hiyo kuna kwamba ndio naliwe kwamba unaangalia jamii inahitaji nini. Kwanza niseme tu kwamba kwanza kauli hii iliyotolewa, licha mengi yaliyozungumzwa katika mkutano ule pale maeneo ya Sengerema, licha yote yaliyozungumzwa na katibu mkuu wa CCM Kinana pamoja na huyo wa itikadi na uenezi Nape, ni kwamba kauli ya kusema kwamba CCM itashinda tu hata kwa goli la mkono katika mkutano ule na chama tawala, kwanza ni kauli ambayo kwamba kwa mwananchi wa kawaida hutegemei itolewe kwa kiongozi mkubwa kwamba CCM inajiandaa inatoa kauli hiyo kutoka kiongozi wake mkubwa kwamba atashinda hata kwa goli la mkono. Kwa hiyo ni kauli ambayo kwanza ni kwamba haikutegemewa, kwa sababu tunategemea hapa ni kuzungumza jinsi ambavyo chama kimejipanga kwa ajili ya kuweka sawa wananchi na kuvuna ushindi tena katika uchaguzi unaokuja. Kwa hiyo katika hilo ni kwamba mwandishi kikubwa alichokiangalia ni kwamba kuna kiongozi ambaye anatarajiwa azungumze vitu ambavyo vimejipanga, vitu ambavyo ni kwa ajili ya kuona kwamba chama chake kinashinda. Anatoa kauli ambayo inakinzana, kauli ambayo haiendani na taratibu kwamba na utawala wa kisheria na uchaguzi wa huru na haki. Kwa hiyo alichokiona hapo mwandishi ni kuona kwamba hakuangalia tena sasa kwamba yapi atakayotokea. Kikubwa ni kuipa jamii tu sasa kwamba
Sasa kwa sababu mojawapo ya kutungwa kwa sheria ya usalama ilikuwa ni kuzuia baadhi ya taarifa zingine zisitoke, kuzifanya kuwa ndio classified information. Kwa maana ya kwamba wanasema ukizitoa unaweza kusababisha huku nje watu wakaandamana, watu wakafanya mavurugu, wakafanya nini. Ndio sababu ya kuwepo kwa hizi sheria. Sasa nilikuwa najiuliza kama hii ilikuwa kuna ipi ina faida, kuizuia hii story ukae nayo wewe ndani ya chumba cha habari ama kuitoa? Isaac.
Katika hili ni kwamba ukiamua kuizuia histori kwamba isitoke, ni kweli jamii hakuna ambacho itajua ni kitu gani ambacho kinaendelea, na hakutakuwa pengine na tension yoyote kubwa kwa jamii endapo kama utaizuia. Lakini kitendo cha kuitoa ni kwamba umeamua sasa kwamba kuonyesha kwamba kuna hali gani ambayo inaendelea, kwamba kiongozi ambaye anatakiwa sasa kwamba yeye ndio awe mstari wa mbele katika kuhamasisha uchaguzi wa haki, uchaguzi ambao uko huru, unapata sheria zake na nini, kwamba hizo hazijafuatwa. Kwa hiyo ina maana unapoitoa, ndio maana kwamba unaamua sasa kwamba kwa yoyote itakapokuwa kwamba mazuri ama mabaya, lakini kikubwa ni kuonyesha jamii kwamba katika mchakato unavyoendelea bado kuna kauli ambazo si nzuri zinazotolewa na wanasiasa, ambazo sasa ni kwamba wanasiasa inabidi kujirudi, kwa sababu kuna athari kwamba pengine hapo unaweza usitoe taarifa kama hii ikawa ndio mchezo sasa ambao unaendelea. Lakini kama kiongozi na ambaye ana busara akiona kwamba kumbe napokuwa kwenye jukwaa ama napokuwa kuna vyombo vya habari na jukwaa na nazungumza na watu, inabidi nilinde sana kauli zangu, kwamba kauli zina athari ambazo zitakuja kuleta athari katika jamii na kuleta mtikisiko katika jamii.
Sasa nimeiona wanasema hii kauli ndio na mimi nimeiona inani, kwa sababu ndio chombo kimetuletea mamilioni ya Watanzania. Huoni hii story inaweza ikasababisha huko mbeleni watu wakaona makosa madogo tu ya kiuchaguzi wakasema hawa waliwahi kusema watashinda kwa bao la mkono, lakini ni kwa sababu wewe uliandika kwamba sasa ili ungesababisha kule watu tu wakae tu kimya, wavumilie uchaguzi, ungezuia kakaengo ukakatia mfukoni, kakabaki kwa kastori kenu ndani ya newsroom.
Unachoweza kusema ni sawa kwamba kinachotokea ni kwamba endapo kama itatokea kweli ikawa hivyo na baadhi ikaleta hiyo hofu kwa vyama vya siasa kuona kwamba kweli kuna kauli ishaisha kutolewa, lakini kikubwa ambacho kinatakiwa ni kwamba hii imetolewa kauli, lakini viongozi wa vyama vya siasa si kwamba sasa kwamba unapokuja unashinda kwenye uchaguzi kwamba sababu kauli isha kutolewa kwamba ikawa sasa wewe ndio kigezo kwako pengine ufanye vurugu, ufanye fujo katika swala zima la nini, katika swala zima la kuona kwamba unapata ushindi ama kama umeshindwa. Kwa hiyo kile ambacho kinafuata hapa ni kwamba sasa kinachotakiwa kwa mwandishi ama mwandishi wa gazeti hili ama chombo hiki kufanya, tunasema kwamba ile development story, hii story mwendelezo, kuweza kujua sasa baadaye kwamba baada ya mkutano, je, kauli hii imeendelea, ili mwisho wa siku sasa kuiweka vizuri jamii kwamba licha kwamba kauli isha kutolewa, lakini katika mikutano mingine, je, kauli hizi zipo?
Aha, sasa.
Kama hazipo, ni kwamba kazi imefanyika na wenyewe viongozi wamejirudi, hakuna kitu. Lakini kama ili likakaa kimya, likaachwa mpaka uchaguzi unakuja kufika na kweli ikatokea hivyo, kweli itakuja kuleta matokeo mabaya kwamba watu vyama vingine vitaona kwamba tayari tushaambiwa tutafunga kwa goli la mkono. Kwa hiyo ndio maana mambo haya yameweza kujitokeza.
Na.